Alright, ni time ya kupita kwa mitandaoni kuangalia what's happening, what's trending, nini ambacho kime happen na nini ambacho kinachoendelea. Sasa kupitia kwenye Insta story ya Diamond, kama ulipita pita vizuri utakuwa umekutana na hii posti ambayo nitakwenda kumnukuu Diamond kwa kile ambacho amekiandika. But before that, wengi walikuwa wanalinganisha ambacho Diamond amekisema na kile ambacho alichokifanya Baba Levo na watu wengine kujifanya wasemaji, kujifanya wachambuzi na vitu vingine kama hivyo, mara baada ya Baba Levo kuposti video ikimwonyesha Mbosso, ikimwonyesha Diamond, producer Stukiz na wengine wakiwa studio session wakiwa na rekodi wimbo wa Power ambao hapo awali imewahi kusemwa kwamba Diamond amehusika kwa kiasi fulani kwenye kurekodi ule wimbo, lakini baadaye zilikuja video zikionyesha ni kweli Diamond amefanya hivyo. So uchambuzi, wasemaji wakawa ni wengi. Sasa Diamond ameamua kutoa onyo na alianza kwa kusema, onyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa career ama maisha yangu, hivyo lolote ambalo linalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu nami, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Ninapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wote kuhusu maisha yangu, nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo ndo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Kwa hiyo Diamond ni kama ametoa onyo kwa kile ambacho kinachoendelea huko mitandaoni. Inawezekana kwamba pengine Mbosso amechukulia kitu tofauti, maybe kwa kuona kwamba kina Baba Levo na wengine labda ni watu ambao kama wanatumwa na ni kama chambo. Kwa ina maana ameendelea kutoa onyo kwamba atakapotaka kuzungumza basi atazungumza yeye kama yeye na sio watu wengine ambao huenda wakamwaminisha Diamond vitu negative. Yani Diamond akaonekana negative kwamba oh, maybe Diamond ametuma watu wafanye hivyo alafu ndo iaminike hivyo. Hayo yote yanakuja naweza kusema siku chache mara baada ya Baba Levo kuposti hiyo video ikiwaonyesha kina Mbosso na kina Diamond na watu wengine wakiwa na record na kuandika maneno kadhaa ambayo labda huenda yakawa Diamond yamemkasirisha na kuamua kuandika ambacho amekiandika. So wewe una mtazamo gani na unaonaje kuhusiana na Diamond ambacho alichokiandika? Unadhani anafikiria nini? Ni yale yale ama nini? Yo, hizi ni report za ENT. Mimi ni TZA, just call me Swaga na mwenzangu ni Steve TZA.